Bwana, kama kawaida bwana, karibu karibu United TZA, na hapo uko na mchambuzi wako na mdau mkubwa sana wa Manchester United. Bwana, leo nakupa habari njema. Habari njema, habari gani? Tuko point kama 12 kutoka relegation zone, na hiyo inatufanya inatupa habari gani? Inatupa habari ya kwamba hatushuki daraja. Kwa wale watu ambao walikuwa wanaogopa kushuka daraja, wajue kabisa hatushuki daraja. Yaani wajue kabisa hatushuki daraja. Kwa sababu kuna muda tuko tuna wasiwasi fulani kwa sababu performance yetu, na sio wasiwasi, kwa kuna uhalisia ya kwamba tunaweza tukashuka daraja. Kuna muda tulikuwa kuna uhalisia ambao tunaweza kushuka daraja tungezingua, lakini ile mechi ambayo tumecheza ya mwisho na Fulham ambao tumepata ushindi ya 1-0 imetufanya tuwe pointi kama 12 kutoka kule relegation zone, kwamba hatushuki daraja. Na hii inatufanya nini? Hii inatupa furaha gani? Inatupa furaha sio kwamba hatushuki daraja peke yake, na vile vile inatupa furaha kwa sababu Amorim atastick na system yake ambayo kuna wapuuzi walikuwa wanasema oh, Amorim abadilishe system ili tupate ushindi, ili kidogo apate muda mpaka sijui kipindi cha kiangazi hivi na hivi. Lakini Amorim kastick na system yake, na atastick kama alivyosema kwamba system yangu ndio hii hii ya mabeki watatu. Alafu watu wamesahau kwamba hii system ambayo watu wanasema change ya mabeki wanne nyuma ndio imefanya Ten Hag, Solskjaer wafukuzwe Manchester, kwa sababu ni system ambayo iliwafavor. Hata makocha wengine walikuwa na system hiyo hiyo ambayo iliwafavor wachezaji wa Manchester United kwa kuweka mabeki wanne nyuma, lakini walizingua na wale makocha wakafukuzwa. Kwa hiyo Amorim anajua kwamba nikichange hii system, nikaweka system ambayo itawafavor hawa wapuuzi, sababu wale wachezaji ni wapuuzi, wanatuzingua, wanatufungisha. Kwa hiyo anajua kabisa nikichange hii system kwamba kuwafavor hawa wachezaji wangu watazingua, afu nitaonekana mimi sijui. Kwa hiyo bora ni stick na system yangu inipeleke kiangazi, ikishanifikisha kiangazi na kuja na wachezaji wangu ambao wanacheza system yangu, alafu wachezaji wangu ndio watakuja kuleta ushindi hapa Manchester. Na ni kweli sasa hivi ukiangalia hatushuki daraja, sawa, ingawa sio kitu kizuri kwa sisi Manchester kusema hatushuki daraja hivi na hivi, lakini kwa hali tuliokuwa nayo ilikuwa ni hali ngumu sana, hali ngumu sana ya kwamba tungezingua tungeshuka daraja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina uhalisia. Kwa hiyo sasa hizi hatushuki daraja. Na kama hatushuki daraja, Amorim ana muda mzuri sana wa kutusogeza, hata akitusogeza yani kama puta puta kiputa puta, yani ile kiovyo ovyo mpaka kiangazi, akachukua wachezaji wake. Kuna baadhi ya wachezaji tukawauza, akaingiza wachezaji wake ambao wanawataka. Msimu ujao neema. Ingawa siongei sana kwa sababu unajua bado kiukweli pale Manchester tunahitaji bado misimu kama miwili mitatu, lakini msimu ujao naona kidogo tunaweza tukawa tuna ushindani fulani hivi wa kusema kidogo tunaweza tukawa kwenye top 10, top 6. Siwezi kusema top 4, unajua top 4 unajua mapema sana. Tunaweza tukawa kwenye top 10, top 6, yani kwamba ushindani fulani ile kwamba ukinifunga na mimi nakufunga. Sana sana ile form ya Old Trafford ya kufungwa fungwa. Tunaweza msimu ujao tukaipunguza ile, kwa sababu kiukweli jinsi Amorim mnavyoona ni kwamba anajitayarisha nipelekwe kiangazi tu, nianze kuleta matatizo hapa, nianze kuleta matatizo. Yani matatizo gani? Matatizo kwa nini? Kwa matimu mengine, kwa timu zingine nilete matatizo kwamba ndio nawafunga tu. Anyway, hiyo ndio habari ambayo nakupa kwa kifupi kwamba hatushuki daraja. Kwa hiyo kama kawaida usisahau kucomment, kusubscribe na kushare vile vile, na mtumie mdau mwenzako ambaye yuko Manchester United ambaye hajui kuhusu United TZA. Peace.